Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hapa niko nao vijana wa Barsheba wamejikusanya baada ya kuona wenzao wamesaidika kupitia IQ with Youth ikiongozwa na Sheikh Yusuf Abdi. Tumeona vijana wa Kibokoni, Ingilani, tumeona vijana wa Bakarani walivyosaidika. Tumeomba ushirikiano wenu kwa sababu vijana wanakaa hawana shughuli za kufanya. Ukiangalia wenyewe washaamua kubadilika, hawataki kukaa maskani na wana fikra za kujiendeleza, lakini uwezo hawana. Kwa hivyo tuomba kwa ushirikiano wenu Sheikh Yusuf Abdi na wasaidizi wako mtuhurumie kulingana na hali inavyoenda, na mnajua mazingira tulionayo ya Kisauni, maeneo ya Barsheba, hali zilivyo zenyewe si nzuri. Mtoto akikaa bila kupata kitu cha kufanya ni rahisi kushawishika kuingilia mihadarati na kushika mapanga, na mwisho tukapoteza vijana ambao tunatarajia kwa miaka ijayo. Kwa hivyo naomba kwa ushirikiano wenu mtusaidie tuweze kuinua watoto wetu kutoka katika magenge waje katika msimamo ya kisawasawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya vijana wenzangu wa Barsheba, tumefurahi kuona vijana wa Bakarani Old Town wakisaidika na group ya AQ with Youth. Kwa hiyo na sisi pia tunatuma ombi letu kwa Sheikh Yusuf Abdi atuletee na sisi hawa wadhamini ili waweze kutusaidia. Tumechoka kukaa maskani. Gharama ya kukaa maskani ni shilingi 50. Hakuna mtu anayekosa 50 na kula mogoka. Lakini vijana tumesema tumetosheka na kula mogoka, tumetosheka na kuvuta bangi, tumetosheka na kula sigara, tumetosheka kukaa maskani kupoteza muda. Tuko tayari kuacha mambo yote ya kipumbavu na kujiunga na nyinyi iwapo mtaonesha ushirikiano wenu. Tunaomba sana na tunatuma kilio chetu kwako Sheikh Yusuf Abdi. Tumekaa wengi hapa, hatuna ajira na hatuna la kufanya. Mwishowe ndo yale anakuja mtu anashika panga, anamvamia alokuwa nacho na anachukua kila kitu. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, samaki mkunje angali mbichi. Sisi sasa tumejitolea kuungana na nyinyi. Kwa hiyo tupatilizeni na mapema kabla udongo haujakauka. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ulivyoweza kusikia kupitia kwa ndugu zangu hapo awali walipotanguliza kusema kwamba wameona kupitia mitandao ya kijamii AQ with Youth wakisaidia baadhi ya vijana kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo Kisauni, Mwandoni na hata sehemu za town. Sisi pia tungependa kusema kwamba tuko na miradi kadhaa ambayo kwamba tunaweza tukaitekeleza, miradi ambayo kwamba ni kapitali yake ni rahisi kuianzisha, lakini kutokamana na upungufu au ulemavu wa fedha tumeshindwa hata kujiinua. Ukitizama baadhi ya watu waliokaa hapa, wengi wako na fikra mbalimbali ambazo kwamba zinaweza zikawainua kimaisha. Kwa mfano ndugu yangu hapa nyuma anaitwa Zakaria. Zakaria ni mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kufanya biashara ndogo ndogo na zikamuinua kimaisha, na ni mtu ambaye kwamba ameoa na ni kijana. Lao atakosa kufanya biashara kama hizo, basi huenda akaingilia masala ambayo kwamba si mazuri. Wako wengi kama ndugu yangu Musli hapa, yeye ana mradi wake wa mambo na computers na anything concerning accessories, anaweza kusaidia. Na tuko na baadhi ya maustadhi pia ambao kwamba kwa sasa hali za maisha kulingamana na mambo yanavyokwenda, janga la corona, wengi wameshindwa kujiendeleza kimaisha. Mimi mwenyewe binafsi hapa ni mwanahabari ambaye kwamba nimesomea wanahabari, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba sina katika maisha yangu, ndio maana mpaka sasa niko nyuma, ikiwemo kama mambo na kamera, laptops, vitu ambavyo kwamba vinaweza vikanisaidia kujiendeleza kimedia, kufanya kurekodi harusi za watu, kufanya baadhi ya mambo kadhaa kadhaa ambapo kwamba inaweza katuinua kama vijana kutoka maeneo ya Barsheba. Mimi kwa hapo naomba niseme Yusuf Abdi, naomba utuangalie kwa jicho la huruma kupitia IQ with